Mkoa umeanza kutekeleza awamu ya tatu ya mpango wa kunusuru kaya maskini mwaka 2015. Kwa hivyo tumeanza kutekeleza afua hizi mwaka 2015 na jumla ya kaya ambazo zimesajiliwa ni kaya 25,855. Eneo la utekelezaji kwa sasa tunatekeleza afua za TASAF katika vijiji na mitaa yote ya mkoa tangu mwaka 2021 baada ya kuanza kipindi cha pili cha awamu hii ya tatu ya TASAF. Lakini kaya za wanufaika ni zile ambazo zina sifa ya umaskini sana, yaani zile ambazo hazikuwa na uwezo wa kupata milo mitatu ya chakula, zile ambazo watoto au wategemezi wa kaya hizo walikuwa wanaishi katika mazingira hatarishi, na zile ambazo zilikuwa hazina uwezo wa kugharamia mahitaji muhimu ya kila siku. Kama nilivyosema, tumesajili jumla ya kaya 25,585, lakini kuanzia kipindi hicho mpaka sasa tumeshapunguza jumla ya kaya 709. Kwa hivyo mpaka kufikia Disemba tumebakia na kaya 24,876. Utekelezaji wa afua za TASAF ndani ya mkoa umegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni uhawilishaji wa fedha kwa kaya za wanufaika. Sehemu ya pili ni utekelezaji wa mradi wa kupunguza umaskini, na sehemu ya tatu ni uwezeshaji wa mafunzo kwa vijana wa kaya za wanufaika, na sehemu ya nne ni utekelezaji wa mradi maalum wa kilimo cha parachichi kwa kaya za wanufaika. Mkoa umehawilisha jumla ya shilingi bilioni 29, ambapo jumla ya shilingi bilioni 15.19 zilihawilishwa kwa madirisha 23 ya kipindi cha kwanza, na jumla ya shilingi bilioni 13.8 zimehawilishwa kwenye madirisha 18 ya kipindi cha pili. Kiasi hicho, hizo bilioni 29 zilizohawilishwa ni sawa na wastani wa shilingi 14,000 kwa mwezi kwa kila kaya. Katika utekelezaji wa mradi huu wa kupunguza umaskini, halmashauri zimetekeleza jumla ya miradi 384 ya kupunguza umaskini iliyogharimu jumla ya bilioni 25.6, ambapo miradi ya kuboresha miundombinu 191 iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 16.27, miradi ya ajira za muda 113 iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 7.38 na miradi ya kuongeza kipato 80 ambayo imegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.895. Katika miradi ya kuboresha miundombinu tumetekeleza miradi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, ofisi za walimu na vyoo, ambapo tunatekeleza jumla ya miradi 67. Miradi ya ujenzi wa nyumba za watumishi tumetekeleza jumla ya miradi 49. Ujenzi wa zahanati tumetekeleza miradi 28. Ujenzi wa majengo ya OPD, huduma za uzazi, maabara, majengo ya kufulia, jengo ya upasuaji na wodi kwenye vituo vya afya tumetekeleza jumla ya miradi 19. Ujenzi wa mabweni 23. Ujenzi wa majengo ya utawala kwenye shule tumejenga jengo moja na miradi ya maji miwili, lakini tumejenga fensi au uzio wa taasisi za elimu na afya miradi miwili. Utekelezaji wa miradi hiyo umeongeza fursa ya upatikanaji na uboreshaji wa huduma kwenye sekta za elimu, afya na maji. Kama tulivyoeleza, aidha huduma hizo zilikuwa hazipatikani au kulikuwa kuna changamoto ya upatikanaji wake. Yako baadhi ya maeneo ambayo kwenye mkoa wetu madarasa yalikuwa yana upungufu mkubwa. Darasa moja wanakaa wanafunzi wa ngazi tofauti, au wengine wanasomea nje kabisa. Darasa la kwanza mpaka darasa la tatu wako kwenye darasa moja. Kwa hiyo miradi hii kwenye maeneo kama hayo imeboresha upatikanaji wa huduma. Yako maeneo ambayo hayakuwa kabisa na shule, pamejengwa shule na wanafunzi wameweza kupata elimu. Kwa hiyo aidha imeanzisha upatikanaji wa huduma au imeongeza upatikanaji wa huduma katika maeneo haya. Taarifa yetu imeonyesha baadhi ya picha za miradi ambayo imetekelezwa kwenye kipengele hicho cha kuboresha miundombinu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.